Kwamba leo anatoa huyu, kesho huyu, kesho anatoa huyu, wanatoa jezi zao. Nikuhakikishie kwamba miaka yote kama mzigo wanaouza Yanga haufikii mzigo ambao wanauza timu nyingine kwa ujumla.
Okay.
Yaani watu wengi wa Yanga wananunua sana jezi zao. Wanapenda kununua jezi zao tofauti na timu nyingine kwa sehemu kubwa. Na hili sio mimi tu, hata kama utawafuata wafanyabiashara wakubwa, kama utawafuata wafanyabiashara wakubwa ambao tunaona kama ni icon, wakina Sandaland, wakina Vunja Bei, jaribu kuwatafuta waulize kwamba kati ya jezi ya Yanga na timu nyingine, jezi ipi ambayo inauzika sana, watakwambia jezi ya Yanga. Kwa hiyo kutokana na huo upepo ambao umekuwa ukiendelea, kwa hiyo mwingine anakwenda anachukua mzigo akijua kwamba hizi jezi hazikai sokoni. Lakini mimi apart from kuwa na huo upepo, hivyo nimepata bahati ya kuweza kuona.
Yes. Yes, ni matumaini yangu buheri wa afya mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tuzungumze michezo, njoo tuzungumze kile ambacho tumekuandalia. Taarifa ni nyingi kweli kweli, lakini tunakwenda kubisha odi pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Hatimaye mwali bwana anasubiriwa kutoka muda wowote, uzi mpya 2025 2026. Mambo ni mazito kweli kweli. Wale wafanya biashara akina Dominic Salamba hapa tayari wamekwisha weka oda zao kwa ajili ya uzi mpya, ni wa moto kweli kweli. Lakini vipi kuondoka kwa Sheli Ngoi? Ubora wa jezi za Yanga, watu wamekuwa na hofu kweli kweli, mioyo inatikisika. Sasa yote haya utapata kwenda kuyasikia kutoka kwake Dominic Salamba. Ni mchambuzi wa mpira wa miguu, lakini pia ni mwana biashara, sijui tutumie lugha gani. Ni mtaalamu wa masuala pia ya kibiashara, tutumie lugha gani ili iweze kueleweka, lakini nafikiri utakuwa umenielewa vizuri kweli kweli. Salama kwa njema, uzima upo na haulalamiki.
Mimi niko vizuri kabisa. Uzima upo, namshukuru Mwenyezi Mungu na kuendelea kumtukuza.
Ndio, okay bana.
Yeah.
Young Africans tayari wameshaanza kutiza kwenye Instagram yao, lakini pia nimeona baadhi ya wafanyabiashara wakubwa kweli kweli, ikiwemo na wewe, mshaanza kuweka oda zenu pale, na wengine Instagram walishaanza kuweka vitu vyao. Hii ya msimu huu imekuwa kama vile watu waelewelewi, wanaona pia siku zimekimbia, walitarajia huenda ingekuwa mapema Young Africans kuzitambulisha jezi zao.
Nafikiri imechelewa kwanza kutokana na mazingira ya msimu. Msimu unajua ulikuwa ni mrefu sana.
Yes.
Msimu huu umekwenda mbali zaidi na unatengeneza jezi baada ya kuwa umeangalia nini umekipata katika msimu uliopita. Unajua bado hatujawa na wale mashabiki kama wa wenzetu huko Europe ambao wenyewe yani yeye anakuwa ni mshabiki tu wa Birmingham, wa Norwich, wa Newcastle, wa Crystal Palace.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo no matter what katika bajeti yake ameweka kwamba kufika mwakani jezi ya msimu ninaweza kuichukua wakati wowote. Yaani timu ishinde isishinde, ile timu inakuwa ni part and parcel ya maisha yake na uchumi wake.
Yeah.
Kwa hiyo wale ndio maana ni rahisi kuweza kuona tu msimu umeisha, ghafla ukaona wanatoa jezi.
Okay.
Wanatoa jezi mapema kabisa. Leo ukienda Kariakoo ukutana na jezi za Newcastle, Arsenal mapema zilitoka, Sweden, Madrid mapema, kwa sababu tayari washatengeneza mahusiano sawa kibiashara baina ya mashabiki wao na timu zenyewe.
Yeah.
Sisi kwetu iko tofauti.
Yeah.
Biashara ya jezi ni biashara ngeni toka imeanza kuingia na kuwa serious. Huko nyuma jezi ilikuwa ni za timu tu, wanavaa jezi zao tu, na zilikuwa yani wakati mwingine hawazi officialize, yani tu jezi. Kuna kipindi, kuna msimu mmoja nishakuta Yanga walikuwa na jezi karibia siku tano zile ndani ya msimu mmoja, wanavaa rangi, wanavaa rangi, maisha yanafanya nini, yanaendelea.
Ndio. Yanaendelea.
Lakini baadaye watu wakaja wakabadilisha, tukaingia sisi kwenye utaratibu ulio rasmi, kwa maana kwamba sasa jezi zikawa ni official sawa, kiti ambayo inakwenda inazinduliwa na watu wakaanza kushirikishwa kwenye biashara, ndipo klabu zikaanza kufanya biashara. Kwa hiyo bado ukiangalia kiwango cha jezi ambazo zinazalishwa na kuuzwa na idadi ya mashabiki bado havimatch, kwa maana mashabiki wengi bado hawajaelewa umuhimu wa kuwa na jezi. Siwezi kuzungumzia kama pengine kipato, hapana. Nafikiri tu bado ule utamaduni, kama mtu anaweza akahifadhi fedha kwa ajili aende kwenye birthday yake bichi, aende wapi, kwa nini ashindwe kuhifadhi fedha ya msimu na akijua kwamba jezi ya msimu itakwenda kutoka niona shilingi 50, 60 ngapi kwa ajili ya kununua jezi au 150,000 zangu tatu, bado hatujaweza kuunganisha.
Ndio.
Kwa nafikiri walichelewa kwa sababu walikuwa wanataka wahakikishe kwamba wanakwenda kwenye msimu kumaliza kwa namna gani, watakuwa nafasi gani. Obviously jezi ya Yanga itanunulika sana kuliko timu nyingine yoyote kwa sababu wana reflect na mafanikio waliyopata katika msimu Uliopita.
Ndio. Uliopita.
Kwa watu wengi wanakuwa wana hamu, wana hamasa ya kuona kitu kipya na wana furaha. Timu yako ikiwa haijapata matokeo, imekosa ubingwa, mashabiki wengi wanakuwa demoralized, wanakosa ile morali. Kwa hiyo huwezi ukatoa kiasi kikubwa.
Yeah.
Kwa hiyo wakati mwingine lazima uweze kuangalia msimu unaendaje, lakini pia uangalie msimu uliopita, ufanye makisio, utaandaa kiasi gani ili zikaenda sokoni zikapate kutumika. Na ukizingatia saa hizi tumekuwa tuna kama tuna half season, kwa maana wanatoa jezi za ligi, lakini baadaye kama watafanikiwa kuingia kwenye hatua makundi wanatoa jezi nyingine kwa ajili ya klabu bingwa.
Yes. Wanatoa jezi za kimataifa.
Kwa hiyo lazima uwe na timing ya kibiashara na kuweza kustudy market, usije ukata mzigo ukaja ukadoda.
Okay. Salamba, naruhusiwa labda kuwaibia siri watazamaji wetu juu ya wewe kufanya biashara? Wanaruhusiwa kwa sababu biashara ni matangazo.
Unaruhusiwa kwa sababu biashara matangazo, uchambuzi ni kitu kingine na biashara ni kitu kingine. Kwa hiyo tunafanya biashara na yes.
Ndio. Na mimi nataka tuzungumze kama wewe ni miongoni mwa wafanya biashara kupitia Kavido.
Yeah, yes.
Kavido bwana ni brand kubwa ambayo iko chini yako na wewe unauza pia jezi bila shida wala shaka yoyote.
Kavido Company Limited. Yeah.
Nyinyi wafanya biashara ambao mnachukua mzigo mkubwa, mshachungulia jezi za msimu huu kabla ya kuwekeza fedha nyingi kununua, kwa sababu taarifa ambazo nimepata pale nilipita kwa mhasibu wako wakati nakuulizia, nimeambiwa takriban fedha zisizopungua milioni 18 19.
18, 19, 19, yeah.
Unanipata vizuri eh? Nikaambiwa zimeshafanyiwa hamisho kwa ajili ya kupata jezi.
Malipo.
Sasa ndo nitaka nifahamu, huwa mnachungulia ama mnaweka tu fedha pap alafu ndo mnakuja mnatoa jezi, kwa sababu Yanga bado hajatambulisha official.
Nafikiri tuko katika makundi mawili. Kuna wale ambao yeye anaangalia trending ya market. Unajua kwa biashara lazima uangalie na trend ya soko likoje.
Yes.
To be honest, katika miaka karibuni tokea Yanga wameanza kufanya kazi na Sheria Ngowi, tokea wameanza kubani jezi zao, ndio timu ya kwanza kuweza kuongeza thamani ya jezi.
Yes.
Kwa maana ndio walikuja na risk ile ya price. Waliweka price ambayo haikuwahi kutokea huko nyuma, ilikuwa jezi 17,000, 18,000.
Yeah.
Wao wakaja wakashuti mpaka 35 kwa mara ya kwanza. Ikaenda ikakliki na wenzao nao wakaja wakaingia wakaiga. Baadaye wakaja wakashuti mpaka 50,000, wakaenda wakafanikiwa. Kwa hiyo ndio timu ya kwanza kuweza kupandisha thamani ya biashara ya jezi Tanzania. Hii halina ubishi.
Halina upinzani, yes.
Lakini pia ndio timu ambayo jezi yake imekuwa ikifanya vizuri tokea wameanza kuuza. Ikifanya vizuri kwa maana kwamba wanatoa jezi nyingi, lakini pia zinawahi kuisha na watu wake wanunuzi wazuri.
Okay. Ndio.
Mimi ninauza jezi za timu zote. Yaani katika maduka yangu yote ambayo niko nayo ninauza jezi za timu zote.
Zote.
Na wakati mwingine timu zinakuwa zinatoa jezi zikiwa zinafuatana. Kwamba leo anatoa huyu, kesho huyu, kesho anatoa huyu. Wanatoa jezi zao. Nikuhakikishie kwamba miaka yote kama mzigo wanaouza Yanga haufikii mzigo ambao wanauza timu nyingine kwa ujumla.
Okay.
Yaani watu wengi wa Yanga wananunua sana jezi zao. Wanapenda kununua jezi zao tofauti na timu nyingine kwa sehemu kubwa. Na hili sio mimi tu, hata kama utawafuata wafanyabiashara wakubwa, kama utawafuata wafanyabiashara wakubwa ambao tunaona kama ni icon, wakina Sandaland, wakina Vunja Bei, jaribu kuwatafuta waulize kwamba kati ya jezi ya Yanga na timu nyingine, jezi ipi ambayo inauzika sana, watakwambia jezi ya Yanga. Kwa hiyo kutokana na huo upepo ambao umekuwa ukiendelea, kwa hiyo mwingine anakwenda anachukua mzigo akijua kwamba hizi jezi hazikai sokoni. Lakini mimi apart from kuwa na huo upepo, hivyo nimepata bahati ya kuweza kuona ni zaidi ya jezi.
Yes. Okay.
Inayowachokifanya Yanga, wametengeneza jezi ambayo inaweza ikamaccommodate mtu aweze kupunguza matumizi ya kununua nguo nyingine. Yaani usijistukie.
Yeah.
Inawezekana ukaona kwenda kuwaona wakwe, unaona ukatia jezi yako, ukatoka na watu wakaona tu fresh.
Ukatia tu jezi yako ya Yanga.
Jezi zao ni nzuri zote tatu.
Okay.
Jezi nzuri, ziko classic, ni za hadhi ya juu sana. Hata kuweka bei ya jumla hiyo ambayo umetangaza 32, nafikiri ni kutaka tu Watanzania wengi waweze kuwa nayo na kuweza kuipata.
32,000.
Kile jezi mimi nikiangalia ina thamani zaidi ya hiyo pesa, na pengine yani ilikuwa inakwenda kama kwenye shilingi 50,000 hivi jumla, kwa sababu ni jezi ambayo ni uhakika, kitambaa ni original, na wamekwenda kuhakikisha kwamba wameongeza level.
32,000. Eh? Ndio.
Ndio maana imenipa ujasiri ya kuweza kuchukua jezi zaidi ya 1,000 na kitu katika maeneo yangu yote.
Okay. Bana, mimi nataka nikuibie tu siri bana, nimekuja kuzungumza na Salamba jambo hili la jezi kwa sababu nafahamu kupitia Kavido Company Limited wao pia ni wasambazaji wa jezi aina mbalimbali za Tanzania na nje ya ardhi ya Tanzania. Nimeona pia namna ambavyo ameweka oda, lakini taarifa niko nazo. Nimepata picha mbili tatu kutoka kwa watu wa karibu kweli kweli, na nikapewa taarifa miongoni mwa watu ambao jezi hizo wamezishuhudia Basi ni Dominic Salamba. Ndio maana nikafunga safari nilikotoka huko kuja hapa. Swali langu pia lilikuwa hapo Salamba, 32,000 kwa bei ya jumla. Tena masharti ili uonekane umenunua jumla lazima ununue pisi 300.
Kuanzia 300.
Tafsiri yake unapewa pisi 100 100 kwenye kila jezi ya nyumbani, ya ugenini na ile pale ya. Sasa nikawa najiuliza swali moja. Tafsiri sahihi sasa nyinyi mtakaowarisha wana Yanga na wanachama wengine wa klabu ya Yanga huwa wanarishwaga kwa bei gani? Yani ile ya kawaida kutoka kwenye 32, yani jezi zinaweza zikasimama bei gani msimu huu?
Yaani kimsingi katika hali ya kawaida jezi inakuwa inauzwa sasa, inategemea na maeneo na kiwango cha jezi ambacho kimeweza kuletwa kwa kipindi hiko.
Okay.
Kwa sababu kuna kama msimu uliopita jezi ilikuwa chache sana.
Yeah.
Yaani mimi nilichukua jezi usiku ule piece kama 1500 hivi. Baada ya siku mbili sina jezi.
Okay.
Yaani mtu anakuja dukani anachukua jezi 300 na anakwenda kuuza. Kwa hiyo ile ndio inapelekea ile scarce ya kile kitu ndio inakwenda kuincrease price. Yaani kitu kikuwa kichache maana yake ndio kinakwenda kuongeza gharama ya kila kitu kama mtu atakuwa akioni.
Yeah.
Kwa hiyo mara nyingi zinakuwa zina fluctuate kwenye 45 mpaka 50,000 kwenye mazingira tofauti tofauti.
Okay.
Lakini baadaye utashangaa jezi hiyo ambayo ulinunua kwa 45,000 ikaenda mpaka shilingi 70,000 80,000. Kuna kipindi watu walinunua jezi mpaka 100,000 kwa sababu jezi hakuna.
Yeah.
Unaona, ni kama hata kwenye mambo ya tiketi tunaonaga hapa, tiketi ya shilingi 5,000 zikiisha mtu anakuuzia unanunua hata kwa shilingi 20,000 na unaingia kiwanjani.
Yes. Kuna nyakati zikiisha unakatiwa hata shilingi 20,000.
Kwa hiyo nafikiri kinachopelekea kuongeza bei ni kutokana na demand.
Yes.
Yaani watu wengi wakiwa wanahitaji, manake bei itapanda.
Yeah.
Na kuna mwingine anazichukua zile, watu wengine wana risk sana. Anachukua jezi zake 200 300 anazihifadhi, hauzi. Hao ambao wanachukua kwetu sisi. Maana sisi tunachukua na wanachukua kwetu sisi. Hauzi. Anakaanza ni kimya, anasikilizia. Watu wachukue chukue, zikifika tu akishagundua sasa zimeshaanza kuisha, na kwa sababu katika zile tatu obviously hata kama utakuwa utatoa bora vitatu, kuna ambacho kitapendwa zaidi, kitakachofuata na kitakacho cha mwisho, cha mwisho, viko hivyo siku zote.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo mtu anakaa anaangalia, labda jezi ya njano ndio imekuwa ni classic ambayo haipo, imewahi kuisha, mpaka kesho unapewa za njano 100, za labda za kijani 100 na nyingine 100, mpaka za za rangi tofauti, ile third kit na hizi mbili, kijano, yani inaweza kuwa njano, nyeupe, nyeusi na whatever ambayo atakuwa ameweka. Siwezi kuzungumza kodi kwa sababu nimeziona. Kwa hiyo wakishaweka vile, unaoshangaa ile ambayo ulikuwa unaichukulia poa ikaenda sokoni ndio ikashuti ikapiga.
Yeah.
Sasa ikipiga ile, kila mtu akifika dukani, nataka jezi fulani, nataka jezi fulani. Kwa hiyo watu wanaiongeza bei hii labda kiasi kadhaa, hii shilingi fulani. Kwa hiyo kinachopelekea hiko kitu ni kupendwa kwa kitu, lakini na ile demand ya watu ndio inaweza ikapelekea bei ikapanda au ikashuka.
Yes.
Lakini pia na eneo husika unauzia wapi, kwa sababu mwingine yuko Dar es Salaam, unaweza ukawaambia hapa, akawa na option kwamba kama wanauza bei hii, nikaenda Mbagala, nikaenda huku, nikaenda Kongowe, nikaenda sio Mwenge, nikaenda wapi.
Ndio.
Lakini mwingine yuko mkoani, jezi iko sehemu moja, kwa hiyo na yeye ana mapenzi.
Okay.
Kwa wakati mwingine yuko radhi anunue hata kwa bei ya ziada, kwa sababu akiangalia gharama ya kuagiza Dar es Salaam au ifuate inaweza kuzidi kwa kile ambacho anakuwa anaambiwa.
Ndio.
Kwa hiyo hayo yanakuwa inategemea.
Nataka nifahamu kwenye hizi ambazo tumeziona, kwa sababu na mimi nimeibiwa siri nikazichungulia zile jezi, na wewe pia umezichungulia hizo jezi, na ndio maana ukakubali kuwekeza zaidi ya milioni 10 kwa ajili ya kupata mzigo huu kutokea Young Africans pale. Ni ipi ambayo kwako imekuwa chaguo namba moja kwenye hizi zote tatu ambazo zimetoka?
Jezi ya nyumbani mimi ndio imenivutia zaidi. Jezi ya nyumbani imenivutia.
Kwa sababu ya ule ukijani ukijani ama nini hasa ambacho kimefanya ukuvutie?
Mimi siwezi kuzungumzia, siwezi nikavunja miiko, lakini jezi ya nyumbani ambayo wako nayo mimi binafsi naitabiria ndio itakwenda kuwa jezi ya mauzo na itavaliwa sana jinsia zote, kwa sababu kwa rangi ambazo wameziweka watu wote.
Maana mimi mwenyewe nimeiona ule ukijani wake nakshi nakshi zile. Ndio.
Unajua kuna wakati, unajua ukiwa unafanya hizi designing lazima uangalie, tuna watu weupe, tuna watu weusi kama kina Matias, sawa, Wantuchi, unaona mzee nani, mzee wa Spako Makimuga na rangi yake ile.
Yeah. Weusi. Mzee wa Spako.
Kwa hiyo lazima uwaangalie wote.
Ndio.
Mwingine anaweza kusema jezi ikawa inawatoa sana watu weupe, lakini ndugu zangu wakina Wantuchi ikawa inawakataa.
Yeah. Inawakataa.
Kwa hiyo lazima, lakini pengine lazima uangalie na muundo ambao unaweza ukavaliwa na watu aina wote, kwamba akivaa mtu mwembamba ikae, akivaa mnene mwenye kitambi kama mimi.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo lazima uangalie. Kwa hiyo jezi nilivyoiangalia mikato yake na ilivyokaa, nafikiri ndio itakwenda kufanya vizuri sokoni kuliko jezi nyingine zote according to mimi nilivyoweza kuziangalia.
Bana, kama bado hujashuhudia jezi za Young Africans utakuwa umekosa uondo mno.
Sisi wafukunyuzi na wadukuzi wa mambo, baada ya kuona taarifa ndani ya Yanga Afrika bwana kuhusiana na jezi zao, tukahakikisha tunazipata. Uzi umenyoka kweli kweli, yani zote tatu, kila unayoigusa ni ya moto. Hii inaitwa kinama nchale, ukiinuka nchale, ukikimbia nchale.